Mimi naitwa Emmanuel Gabriel Mwakyusa, nilikuwa na mchezaji wa Simba zaidi ya miaka 10. Na hasa katika uchezaji wangu nilipokuwa nikicheza kwa swala la kufunga ilikuwa ni swala la kawaida tu, na hasa tukicheza na Yanga. Ninachoshindwa kuelewa kwa nini wachezaji wa sasa hivi maforward wengi imekuwa kuna tatizo sana la kufunga. Mtu anakaa mechi 4 5 hajafunga hata goli moja, au mechi 6 anafunga goli moja. Wakati enzi zangu mimi nacheza, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa sijafikisha mechi 4 5 au 3. Sana zikizidi ni 3, lakini zinazokuja lazima nifunge. Sio goli moja, magoli mawili, matatu, manne. Umeona? Lakini sasa hivi imekuwa kwa ufungaji ni shida sana. Sielewi tatizo ni nini, lakini mimi kwa hisia zangu nahisi asilimia kubwa maforward wanaisha au wachezaji wenyewe tu kujitolea imekuwa ni ngumu, na hasa swala la kufunga imekuwa wanapata tabu sana. Mazoezi ya kufunga hawana, na Mungu atusaidie tuweze kufanya uchunguzi wa upande wa masweka. Timu zetu nyingi zikiona mtu tu zinachukua, hazijui ni namba 10, huyu ni namba 9, huyu ni namba ngapi. Lakini kwa sasa hivi inatakiwa sio nchi, sio timu, lazima zifanye uchunguzi wa wachezaji wa mbele, hasa maforward 9 na 10, na hasa wafungaji. Hilo ndio tatizo kubwa linalotusumbua hapa nchini. Wachezaji wako wengi sana, lakini hasa wale wafungaji ni shida sana. Ukija kwenye mechi ya Simba na Yanga hii ya tarehe 8, naamini mechi itakuwa nzuri sana. Lakini hizi mechi bana hazina mwenyewe. Mechi ya kwanza Simba walikuwa wako vizuri sana, na watu wakawa wanatabiria Simba atashinda, atashinda goli 3, atashinda goli 4. Mwisho wa matokeo imekuwa 2-2 na Yanga wamecheza mpira mzuri kabisa. Simba walicheza mpira, lakini kaja kutokea sasa kaona da, hii hali imekuwa mbaya hii. Walikuwa wamejiamini sana kupita kiasi, mambo akaja kugeuka, Yanga akauchukua mchezo akacheza. Kwa hiyo mechi ya tarehe 8 hii, yani kwa ushauri wangu mimi naona mechi itakuwa ni ngumu sana na yeyote atafungwa. Japokuwa Simba wako kwenye kiwango kizuri kwa jinsi ya muendelezo wa mechi zao. Yanga walionekana kama wamefifia kutokana na zile draw 4 walizokuwa wamezipata. Lakini hasa kuendea tarehe 8 mechi itakuwa ni ngumu sana. Siwezi kuitabiria chochote, lakini nasema mechi itakuwa ngumu, yeyote atakayejipanga naamini atashinda.